Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Tunaendelea na darasa letu la mafunzo ya swala, na leo ikiwa ni darasa la mwisho biidhnillahi alkarim. Tunapenda tutoe nasaha kabla ya kumaliza kuhusiana na suala hili la jambo la swala. Waislamu tumekuwa wazembe sana katika kutekeleza hili suala ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala katutaka sisi tuweze kulitekeleza kwa kila siku mara tano, lakini maal asafi shadid, masikitiko makubwa kwa Waislamu wanaojinasibisha na Uislamu wamekuwa wazembe kuswali. Sio wazembe tu, bali wakati mwingine hawajui swala, na huenda kuto kujua kwao swala na kuto kujua umuhimu wa swala ikawa ni sababu ya kutokwenda kuswali. Zimekuja dalili nyingi za kuhimiza Waislamu waswali katika kitabu cha Allah, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zimeeleza kwamba ni wajibu kila Muislamu aswali. Hakuna udhuru kwa Muislamu kutoswali isiyokuwa sheria imetoa baadhi ya Waislamu wa kike. Ama kwa Muislamu mwanaume hana udhuru ila akili yake itakapoondoka akawa mwenda wazimu, ndiyo atakuwa na udhuru wa kutoswali. Kwa hiyo Waislamu wengi wasioswali wanamume hawana sababu ya kutokuswali. Tunaweza tukasema kwamba labda ni mwenda wazimu, si ndio? Kwa sababu mwenda wazimu ndio hatakiwi kuswali. Ukisema hivyo utasikia bwana amenitukana. Sijakutukana, lakini tunasema hivi, kwa nini hauswali? Ukiulizwa swali hili kulijibu ni ngumu. Kwa nini hauswali? Unajua bwana, mimi kuna hivi na vile. Kwa nini hauswali? Niombee dua nitaswali. Kwa nini hauswali? Na majukumu mengi. Kwani suala la kuswali sio jukumu? Kuswali swala ni katika moja ya majukumu yako wewe, masulia ambayo Allah amekubebesha wewe Muislamu. Kama haujui kuswali, basi njoo usome, tafuta muda, wakati, njoo usome, utasomeshwa swala. Mbona mnasoma kozi za miezi mitatu, kozi za miezi sita, kozi za mwezi mmoja? Wakati mwingine unataka kuwa dereva, sio? Si unaenda unasoma, hauvamii kwenye udereva. Ukitaka kuwa fundi umeme, hauvamii kwenye umeme, ila kwenye kuswali mnavamia tu, na fatwa mnatoa kwamba wale wanaoswali ndio wataingia motoni, wale wanaoswali swali ndio wataingia motoni, si ndio?
Anayeswali kakamilisha masharti na vigezo vya swala haingii motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuumba sisi Waislamu, bali sio Waislamu, kaumba binadamu, kaumba mbea mbili, kila aina akaipa majukumu yake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba mwanadamu, sijaumba majini isiyokuwa waniabudu mimi. Kwa lengo la kuumbwa wewe mwanadamu, uwepo wako wewe mwanadamu juu ya mgongo huu wa ardhi ni uwepo wako wa kumwabudia Mola wako, ambaye Mola wako aliyekuumba, si vinginevyo. Haya masala mengine ya kutafuta riziki ni ziada ya kukamilisha hili la kumwabudu Mola wako. Mbele ya Allah hutaulizwa wewe kwa nini haukupata kazi. Mbele ya Allah hautaulizwa wewe kwa nini haukuwa na gari. Mbele ya Allah hautaulizwa wewe kwa nini haukuwa na nyumba, wala mbele ya Allah hautaulizwa kwa nini, kwa nini, kwa nini. Lakini utaulizwa mbele ya Allah, hal salaita, hivi uliswali duniani? Hili swali utaulizwa, kubali kataa, hili swali utaulizwa, na majibu yake unayafahamu. Ikiwa mwanadamu mwenzako anaweza kukuuliza kwa nini hauswali, ukashindwa kumpa majibu kamili, achilia Allah aliyekuumba. Unaweza ukamdanganya, unaweza ukampa majibu. Umeshindwa kutoa majibu kwa mwanadamu ambaye kama wewe anakuuliza kwa nini hauswali, unababwaja tu. Sasa huyo aliyekuumba yeye ni mjuzi zaidi na anafahamu zaidi udhuru wako, anafahamu zaidi matatizo yako, anafahamu zaidi shida zako, anafahamu zaidi zaidi kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimun, ni mjuzi. Huyo akakuamrisha wewe ufanye jambo la swala, lakini wewe mwanadamu ukajibebesha majukumu na kusema ya kwamba bwana wewe, mimi na kazi, kwa muda ule wa kazi unanibana, siwezi nikapata muda wa kuswali. Sio sahihi. Hiyo kazi utaiacha, lakini hutopata pa kukimbilia kwa Allah. Utakimbia wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimulia katika kitabu kitukufu kuonesha na kutoa tahadhari kwa wale wanaoacha kuswali. Ametoa maonyo, kemeo kali la wale ambao hawataki kuswali au hawaswali kabisa. Lakini katika aya nyingine alikuja kuelezea akisema kwamba kuna baadhi huwa wanadokoa dokoa swala, anaswali swala hii, swala hii haswali, anaswali swala hii, swala ile haswali. Hawa pia wameandaliwa adhabu. Allah anasemaje? Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Allah amewaandalia adhabu wale wanaoswali baadhi ya swala na baadhi nyingine wakaziacha. Akaswali adhuhuri, alasiri, kwa sababu ndio muda ambao hana majukumu anavyodai yeye. Magharib na isha haswali kutokana na yale yanayompelekea, ima akawa mipirani, yuko katika mabanda umiza ya video, wakati huo anaangalia kombe la dunia, Swala zinampita huyu, haoni shida kupoteza swala mbele ya Allah, wala haoni tabu kupoteza swala, wala haoni shida kupoteza swala, haswali. Na huyu ndio mwanaume ambaye ndio qawwam, arrijalu qawwamuna, ndio wasimamizi wa wale watu wa nyumbani. Akakaa anaacha kuswali. Wakati huo ndio malezi hayo. Wale waliokuwa nyuma yake ndio wanamwangalia na wanamwangalia nini anafanya na nini hafanyi. Siku ameota amekufa, usiku anaona usiku mrefu, sasa leo nimeota nimekufa, asubuhi utamwona anaswali tena kwa jamaa, mpaka mwashangaa, bwana leo kuna nini? Ameota amekufa, malakul maut amemtembelea akamwotesha kwamba umekufa, umetiwa motoni, umetiwa. Sasa wewe usiswali mpaka utishwe ufe, usiswali mpaka wakutishe, usiswali kwa sababu ya njozi mbaya. Fasalli lirabbik, swali kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mola wako. Wewe unapopoteza swala, swala hii unaswali, swala nyingine hauswali, Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia adhabu. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wao kutokana na swala zao wanaghafilika. Anaswali swala hii, swala nyingine haswali. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia adhabu. Sasa ikiwa huyu anayeswali baadhi ya swala kaandaliwa adhabu mbele ya Allah, vipi mimi na wewe ambao hatuswali kabisa? Yaani tumekuwa ni kama vile wanyama, kwa sababu mnyama hana maamrisho. Yeye maamrisho, yani yeye hamu yake duniani ni kula na kunywa na kwenda msalani. Hivi jipime wewe usioswali na mbuzi, una tofauti gani? Asubuhi anaamka asubuhi anapiga kelele anataka kula, sio? Na wewe usioswali ukisikia adhana, ile adhana kwako ni alamu ya kukuamsha na kukujuza kwamba muda wa kwenda kazini umefika, sio kwamba inakuzindua na kukukumbusha kwamba muda wa swala umefika, nifanye maandalizi niende kumwabudia Mola wangu ambaye ameniamsha wakati wa asubuhi. Utasikia alfajir, adhana inatoka, wewe ndio kwanza unawaza kazi, unawaza uwai gari, daladala, si bajaji, si dude gani, lakini ukumbuki kwamba kuna jambo muhimu ambalo wewe ukifa ndio utakaloulizwa mbele ya Allah. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama as-sala, jambo la mwanzo atakalohesabiwa mja siku ya Kiyama swala. Hauhesabiwi kula wewe, hauhesabiwi sijui kuna ugali wala wali wala mkate, hawatakuhesabia haya, wala hawakuhesabii kwamba ulikuwa unawahi kazini mapema, ulikuwa unawahi daradara wewe, unawahi si bajaji si vitu gani. Haya yote hayatohesabiwa kwako wewe. Kitakachohesabiwa kwako wewe ni suala la swala. As-sala, as-sala. Enyi Waislamu, swalini, swalini, lazimianeni na swala, acheni kupoteza swala. Hii swala hii ambayo nyinyi mwaipuuza leo, kesho ndiyo ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kukuombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao Waislamu wengi tunaipoteza. Unajali mambo yako, lakini siku mauti umekufika wewe, hata kama hauji msikitini tutakuswalia vyovyote iwavyo.
Uwe mwanamume uwe mwanamke, vyovyote iwavyo, hutaki kuswali, utaratibu wa Uislamu umeweka kwamba katika haki ya Muislamu anapokufa anatakiwa afanyiwe mambo manne. Katika hayo manne tutakuswalia. Ulikuwa hutaki kuja msikitini, tutakusalia msikitini, ama nyumbani tutakusalia, lakini hii swala haitomnufaisha mja kama alikuwa si mtu wa swala. Tutaswali lakini haitokunufaisha wewe. Ndio maana hata wale Waswahili wakasema dawa inashika kwenye sehemu ya kidonda, si ndio? Wewe ulikuwa sio mtu wa swala, alafu kaifa swala ikunufaisha? Haiwezekani Sheikh. Tutaswali kwa kutekeleza maagizo ya sheria ya Uislamu. Tutakuosha wewe, kukuosha tutakuosha. Ulikuwa hautaki kuswali, kuchukua udhu, lakini tutakuosha. Katika namna ya kukuosha hapa wanatofautiana. Kuna watu wanawapa kazi wale waoshaji maiti. Ikiwa wewe Muislamu wa kiume utakuwa umesuka nywele, basi hizo nywele utazifumua. Wewe wa kike ukiwa umesukasuka umeweka sijui yale manywele ya ng'ombe ya manywele ya makatani, katani mnaita wigi eh? Sijui umeweka marasta yes. Tayeb, jazakumullahu khair. Umefuga marasta nywele za kuazima, nywele bandia, unawapa kazi waoshaji. Hawawezi wakakuzika na zile nywele, sio za kwako baba, utaenda na vipilipili vyako. Mnawapa kazi. Sijui umeweka kucha za bandia za nini hizo, umeweka simirangi kwenye kucha, yanazuia kufika udhu wewe, yale marangi ambayo yanazuia kufika udhu katika kucha au katika eneo lolote, sheria haitaki uyaweke hayo. Ikiwa wewe mwanamke, hebu sikiliza basi utaratibu wa dini yako. Dini imekuheshimisha wewe, mbona unataka uidharau dini yako? Iweke katika hali nzuri eh? Sasa wewe Muislamu, kitu gani kinakughuri utaki kusali? Shekhe, hiyo swala unaikimbia. Katika haya mambo manne ndio tumesema kwamba baada ya kukuosha watakuvika sanda, baada ya kuvika sanda, la tatu kukuswalia, la nne kukuzika. Utaratibu wote huu utakaofanywa, jambo litakaonufaisha wewe ni swala. Kama haulikuwa hauswali, basi swala itakuwa ni hoja kwako, haitokuwa ni sababu ya kukutetea mbele ya muumba wako. Tahadhir min idaati sala, tutahadhari, tahadhari na kupoteza swala, kuto kuswali. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake akieleza sifa ya wale watakaoenda motoni, ma salakakum fi saqar. Swali hili ni dogo tukiwa katika mgongo wa ardhi, lakini ni swali gumu na kubwa mbele ya Allah. Wewe ulienda motoni, kipi kimekupeleka uingie motoni? Majibu watakaojibu watu wa motoni watasemaje? Qalu lam naku minal musallin. Shuftum kaif, Qalu, watajibu kwa kumwambia Mola wao, au watajibu kumwambia yule muulizaji. Ikiwa swali wataulizwa, kitu gani kimepelekea nyinyi mwingie motoni? Watajibu kumjibu muulizaji, lam naku minal musallin. Jambo la kwanza, sababu ya kwanza imepelekea sisi tuingie motoni, hatukuwa ni wenye kuswali, hatukuwa ni wenye kutekeleza swali. Tulikuwa tunaambiwa jamani, swali tuswali, hatutaki kuswali. Tulikuwa tunajali mambo yetu, tulikuwa tuna itikadi kwamba hakuna adhabu, tulikuwa tunaona ni mchezo. Lakini kadhalika ikaendelea aya, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Ukiachana ile aya inayofuata hii hapa, si ndio kawaida kama sasa hivi, wewe kwa nini hausali? Majawabu hana. Sasa hao watayasema, wewe hutaki kuyatoa majawabu duniani, akhera utafanyaje? Utayatoa Sheikh, si ndio maana yake? Si hao wanasema wa kunna nakhudhu, tulikuwa tukipiga porojo, sio mal khaidin, pamoja na wao wenye porojo. Tulikuwa tukizama katika batili pamoja na wale waliozama katika batili. Katika hali hiyo, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, sio tulikuwa tukikadhibisha siku ya malipo. Na kuna ukadhibishaji wa maneno na ukadhibishaji wa vitendo. Katika hali hiyo Allah akasema hatta atana yaqin. Sisi tumeendelea katika maisha yetu hayo, tukiwa hamu yetu ni kutafuta maisha ya kilimwengu, kutafuta watoto wale, kutafuta tulipe kodi, kutafuta kadha kadha. Tunaacha kutekeleza haki ya Allah kumwabudu mpaka umauti ukatufikia katika hali hiyo. Sasa jaa, unapokuja ule umauti, unapokuja umauti, huyu mwanadamu huwa na hali gani? Eh? Atasemaje kwa Mola wake? Eh? Ajibu ya jamaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Eh? Atasema laula akhartani ila ajalin qarib. Atamuomba Mola wake, Mola nakuomba basi unicheleweshe kipindi kichache, kipindi cha karibu tu. Ataeleza sababu, sijui nitafanya hivi nitafanya vile. Sisi hatuko huko, lakini angalia mahali shahid, muda wako wewe tayari umeshaisha. Kinachobaki wewe utawekewa kizuizi cha kuto kurudi nyuma, utaendelea na akhera. Kile kizuizi kilichokuwa kimekuziba hapa, kifuniko kitaondoshwa, macho yako yatakuwa ni makali mno, misiri ya chuma, yanaona hapa na huko. Ukiangalia kule unaona, ukiangalia hapa unaona, ukiangalia hapa yanapenya mpaka kule, ukiangalia hapa yanapenya mpaka huko. Hakuna kizuizi tena. Wakati huo sasa unajua kabisa mimi hapa sirudi tena duniani. Sasa kabla ya kufikia huko, ya kufika katika sakaratul mauti, kwa sababu katika hali ya sakaratul mauti, mashekhe, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wanaziati gharqa wanashitati. Allah amegawa katika baadhi ya malaika. Kuna malaika wanawatoa roho Viumbe wa Allah waovu, na kuna malaika wanawatoa roho viumbe wa Allah wema. Ikiwa wewe ni katika wale waovu wasioswali, watakuja kukutoa roho ni hawa viumbe waliowakilishwa kuwatoa roho viumbe wasioswali waovu. Sasa wale hawana huruma na wala hawatoi kwa uchangamfu na nashati, la, watang'oa tu kama anavyong'oa mti au anang'oa majani. Ama ukiwa ni mtu unafanya ibada ya swala, utatolewa kwa nashati na upole. Lakini katika hali zote mbili, tuyaogope mauti, tuyaandalie maandalizi, na maandalizi makubwa ni swala. Hakuna maandalizi makubwa zaidi kuliko kuswala. Enyi Waislamu, nimependa nikukumbusheni katika kipindi hiki cha dakika kadhaa, tumekuwa wazembe kutekeleza jambo la swala. Swala ina faida nyingi, ina fadhila nyingi. Huu sio wakati wake wa kueleza, lakini nakuelezeni tahadhari ya kupoteza swala, tahadhari ya kutokuswali. Mtu anakuwa katika tahadhari kubwa sana. Imekuja katika hadithi nyinyi mwaifahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu illa min thalathati, anapofariki mwanadamu mambo yake yote hukatika isiyokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza akasema, illa min sadaqatin jariya, isiyokuwa sadaka yenye kuendelea. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye kumletea manufaa yeye. Jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea yeye. Katika haya mambo matatu, hebu jitathmini wewe mwanadamu, hebu jitathmini wewe Muislamu, una sadakatun jaria? Nini maana ya sadakatun jaria? Ha? Ajibu ya jamaa, nini? Sadaka yenye kuendelea ni nyingi. Katika mojawapo ni kama kujenga msikiti, kujenga madrasa, kutoa wakfu ya eneo, kuchimba kisima, zipo nyingi. Ukijiangalia wewe katika hili huna, tujalie huna. Njoo la pili. Sasa hapa ndo nataka kufa sasa. Jifikirie, hivi nikifa leo usiku nimekufa, sadaka jaria sina. Aya, au elimu niliyoitoa ikawa inawafaidisha watu na wale watu wakaisomesha, huna. Ha? Bali umetoa elimu ya uchawi, elimu ya urozi, elimu ya umbea, eh? Ndo kazi zako kutoa mtaani huko, kufuatilia fuatilia watu, leo umekula nini, leo sio kuna hivi.
Hiyo ndio elimu umewaachia watu. Unataka ujue kwa fulani kuna nini, hiyo elimu ndio umewaachia watu. Hujasomesha hata ile alifu, haujafundisha wewe. Sasa utasomeshaje kama hauna elimu? Ha? Tujalie hauna, tujalie, inawezekana unayo, lakini tujalie hauna. Au waladin saleh, au mtoto mwema atakayekuombea wewe. Una mtoto mwema? Mtoto mwema anaandaliwa. Usizanie mtoto mwema anazaliwa tu afu anakuwa mwema, kwa sababu kama jamii ya leo ilivyokuwa imeharibika, anaweza akawa mwema afu marafiki wakamharibu. Haya, mtoto mwema ni nani? Mtoto mwema ni yule aliyesoma dini ya Allah akaweza kukuombea dua wewe. Huyo ndio mwema, huyo ndio mwema, atakuombea dua. Na kuna hadithi imekuja kueleza kuna watu katika wazazi watapata malipo makubwa sana mbele ya Allah, mpaka itafikia hatua atajua, atasema kwamba kwani haya mema mimi nimeyapata wapi? Ataambiwa sababu kubwa ni kwa sababu wewe uliacha sadaka yenye kuendelea duniani. Kuna mtoto mwema huko anakuombea dua. Ukiacha mtoto mwema aliyesoma dini atakuombea dua, kwa sababu dua ni endelevu. Birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili ni kuwaombea dua wazazi wawili, ni katika moja ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa tuwalee watoto waweze kuwa wema kwetu, tuwasomeshe elimu hii ya Uislamu ili wawe wema kwetu. Inafaa wewe mtoto mwema kumwombea mzazi wako aliyekufa. Inafaa wewe mtoto mwema kumwombea mzazi wako bado hai, yuko hai. Lakini huyo mtoto mwema utampata wapi? Haendi kununuliwa Kariakoo. Huyu mtoto mwema anaandaliwa na wewe mzazi mwema. Ikiwa wewe ni mzazi mwovu, usitaraji utakuwa na mtoto mwema. Kaifa yastaqimu dhillu, vipi kivuli kitanyoka hali ya kuwa kijiti kimepinda? Yani wewe ni mwasi, alafu unataka upate Sheikhul Islam, kwako ndo miziki muda wote, alafu unataka upate msomaji Qur'ani hodari. Wewe ndo mzee wa singeli, asubuhi ni dozi, asubuhi, mchana, usiku, ukaifanya dozi kwako eh? Alafu unataka eti upate mtoto mwema. Hatuwezi tukafikia matarajio kama hatutoyaandaa. Hebu kuwa na malengo na huyu mwanao awe kuwa mwema kwako wewe, muandae na jambo litakalokusaidia kubwa. Rudi kwenye kumwogopa Allah na urudi kwenye kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika maamrisho makubwa, swali. Mtoto anakuona hauswali, unafikiria yeye ataswali? Na kuna tabia ya baba na kuna tabia baadhi ya wazazi wanakuwa ni waovu kwa watoto wao, wakiona anafata maamrisho au utaratibu wa dini, anaanza kumshawishi na kumkemea, wewe utazeeka mapema, wewe bado kijana, unaswali swali. Huu sio utaratibu wa sawa. Subiria malakul mauti atakapokuja kwako ndio utajua. Na huyu mtoto hatakuombea dua. Utakuta kwamba umekufa, tunamsubiri mtoto atoke ughaibuni, tunasubiria Tunajua huyu mtoto akija atamsalia baba yake au atamsalia mama yake. Umetusubirisha, mashehe wanasubiri bana, msubirieni msisike kwanza mpaka mtoto fulani afike. Haya, huyo anafika. Akifika hivi akwambia, haya mmefika, sasa tuswalie. Ah, niendeleeni. Yaani muda wote huu tunakusubiria wewe, tukajua utamsalia baba yako, alafu wewe tumefika, tuendelee. Haya, mchukue sasa, kalale naye sasa, peleke nani huko, wewe vipi? Allah, kwa nini? Kwa sababu sio mtoto mwema. Wewe wema unaupimia kwenye kupewa vipi misaada, mfano anakutumia pesa, ndio wema unaujengea hapo eh? Kwa Allah hautaulizwa hilo. Mtoto ni lazima na ni wajibu kumhudumia baba yake, mama yake, ni wajibu kuwaheshimu wazazi wake, ni wajibu, sio ombi. Lakini sasa ukishakufa sasa, kwa sababu yeye alikuwa anakupa msaada wa hayo mengine, ndio atafika pale hata kusalia. Wallahi ni jambo linauma sana. Unasaliwa na Waislamu baki, familia yako haikusaliwa. Hivi nyinyi hamuoni ni jambo la hatari sana? Jambo la hatari. Familia yako haikusalii wewe, unakuja kusaliwa na Waislamu. Hivi nyinyi hamuogopi? Tuandae kizazi ambacho kitakuja kusimama mbele yetu. Baba unaondoka, mtoto anasimama anakuwa imamu, anamwambia hapana, mimi nitamsalia baba, nitakuwa imamu, nitamsalia mama, nitakuwa imamu. Basi hata mabinti tuwafundishe, wao wanajua kuosha maiti, wakijua kwamba mimi nitastiri siri za mzazi wangu, nitaosha mwenyewe, nitasaidiana na baadhi ya ndugu zangu. Na kuosha sio kazi, ni suala la kukaa na kusoma. Hata mwezi mzima ni mwingi, yaani siku 30 ni nyingi, unakuwa umeshajua. Unaenda kuswaliwa na watu wengine, ndio hivyo eh? Hoi hai, akati wewe mtoto upo. Haya mambo yatakikana Waislamu muyafikirie kwa mara mbili mara mbili. Fikirieni mara mbili mara mbili. Usiku ni mrefu, bali dakika ni ndefu. Unaweza wewe jina lako likabadilika sasa hivi, ulikuwa unaitwa fulani, baadaye ikawa unaitwa marehemu, au ukawa unaitwa maiti, au ukawa unaitwa buriani. Nimesema buriani eh? Ndio hivyo hayati. Sawa sawa, umeitwa hivyo au hujaitwa hivyo, lakini muda wote wewe ni maiti. Innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti mtarajiwa na wao ni maiti watarajiwa. Sasa Waislamu tujitahidi katika masuala haya ya sala, tuswali sana, tuandae akhira yetu, tuandae akhira yetu. Muda wote tunaondoka katika mgogo huu wa ardhi. Vipi umejiandaa wewe na kukutana na Mola wako? Ikiwa umeandaa mema, basi utayapata mema. Ikiwa umeandaa shari, utayapata hayo mambo ya shari, utayapata. Kwa Allah hakipotei chochote, Allah hakipotei chochote. Kila kitu kimeandikwa na kila kitu kimehifadhiwa. Yale uliyatenda duniani ndiyo ambayo utakayokuta akhera, na yale ambayo haujayatenda hautayakuta akhera, bali utaambiwa kwamba hili mbona hukufanya, hili mbona hukufanya, hili mbona hukufanya.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al-Muzani Online TV.
Tumuogope Allah subhana aliyetuumba sisi. Kadhalika tuzidishe kumwomba dua sana Allah ajalie tuweze kuwa ni watu wema hata baada ya kufa.